Mnajua ni sad sana vile niliona ile video ya Paskirt togambling akiongea, nikahuzunika tu, ni sad. Hivyo ndo vile naweza sema. Na kama uliona hiyo video ya Paskirt togambling akiongea, kuna kitu moja mtu mjanja anaweza notice. Paskirt ako na kiburi ingine hatari. Kwa watu wako na kiburi, Paskirt togambling ako na kiburi ingine hatari sana, na ni sad. Juu mi niliona hiyo video ya huyo mtu alikuwa anaongelea Paskirt, ule Hassan Brenda, huyo jamaa alisema ukweli. Film industry ya Kenya imekufa, tunaonaga tu hao watu daily, na ni sad because hakuna pali kuna macartel kama kwa film industry. Mi huwaambia wasanii afadhali, msanii anaweza toa ngoma aeke kwa YouTube na hit akule show mbili tatu. Tumeona na wasanii wa Gengetone, tumeona na wasanii wa Arbantone na wasanii wengine tu saa hii wanaangukia hit moja, wanakula show mbili tatu, alafu wanapotea. Angalieni kama ule kijana ameimba Lip Gloss, Lip Gloss haukosi kwa bag da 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 da. Ile ngoma ule dem anakuanga na haga zinakaa kifuniko za Vaseline anai advertising. So msanii unaweza penya, na kama uko na talent ukitoa ngoma ipenye, utakaa kwa hiyo position sana, lakini kwa film industry ni ngumu. Ile ucartel iko kwa film industry ni hatari. Nyi mnataka kuniambia hakuna maactor wameiva kushinda Hassan, kushinda Brenda, madem? Hiyo ni swali ya kwanza mnafaa kujiuliza. Hakuna maactor wameiva madem kushinda Sara na Brenda, ni hao tu tunaonaga daily. Film industry ya Kenya ilikufa 1962. Ndo maana Netflix walikataa hata kuwork na Wakenya because ya ucartel na corruption. Lakini mimi vile niliona Paskirt togambling akiongea haikunistua because najuanga huyu mtu ako na utoi mingi sana. Unanipata? Ni mama's boy. Paskirt ni mama's boy, si mwanaume ati mwanaume, ni mama's boy. Paskirt angekuwa mwanaume na ni actor ameheshimika hii Kenya, vile anafikiria kwa kichwa yake ya gambling, kuna venye angeaddress hiyo issue, na angekuwa mwanaume na actor wa ukweli, angekuwa na team ingemwambia usiongee hivi na hivi, because huyu jamaa alikuwa na anashautia tu Wakenya. Wacheni niseme hivyo hivyo, ndo vile naweza sema huyu jamaa alikuwa anashautia tu Wakenya na akiongelesha Wakenya vibaya. Amesahau ni Wakenya wamemjenga. Lakini unaweza ona nasema ufala. Slogan yangu ni moja, till the day kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuact na hiyo industry ya film inamtesa. Hakuna maactor wanoma kushinda Paskirt. Ni sad na ni sad sana. Nimeona ule demu wa Harpic, si mnajua demu wa Harpic? Ule alikuwa ameolewa na Filipo. Filipo si mnamjua? Kichwa yake haina shape, si rectangle, si triangle. Kichwa ya Filipo mimi naionaga hivi naisha. Mungu kweli, Mungu ni wa ajabu. Unajua saa ingine naangalianga watu nasema hii ni God's creation. Kama easy point nilikuwa naona video ingine Msee mwingine Christian akisema vile kuna God, akisema vile giraffe iko. Unajua alikuwa na explain vile giraffe, yani ndani organs za giraffe, vile giraffe huinamisha hivi kichwa kukunywa maji. So alikuwa na explain organs za giraffe vile zina work, yani inakuonyesha tu God yuko. So mi huangalia hivi kichwa ya Filipo nasema Mungu yuko. So huyo demo Hapik anasema ati ma actors ukipatiwa main role unalipwanga 50,000 sijui kurudi chini, lakini mbona asiongee about wale macartel wako kwa hiyo industry? Mbona asiongee kwa nini wanalipwa hiyo 50K? Ye alipwi hiyo 50K, hawezi sema because yeye pia anachaguliwanga acheze hizi role. Ye ni beste ya madirector na maproducer, akiwasema atanyimwa hizo role. Hakuna mtu anakuanga na guts za kuspeak kwa hiyo industry ya film. Ndo maana ile siku niliambia Black Mamba, Black Mamba, we umejibeba, umepeleka wasanii kwa Itumbi na kwa president, wasanii wasaidiwe. Mbona Black Mamba haujaipeleka actors wale wanateseka kwa president, hiyo industry iangaliwe? Unajua sometimes ama producer na madirector wanapatanga funding watengeneze movie na washajua hii movie tutapatia nani na nani na nani. Halafu hao watu ndo ujue hao watu ni wanyama, ni ma cousins na ma brothers wa Jude Okoye, wanatengeneza audition kama formality. Mnanipata? Washajua ni nani watachukua, lakini wanatengeneza tu audition formality ndo waoneshe huyu msee ido fulani ilienda kwa audition, tulihire space, yani wanaweka tu mabudget za ufedule ufedule ndo wakule do. Imagine mtu anatoka Eldoret ameona advertisement, kuna mtu anatakikana acheze role fulani, mtu ametoka Kisumu, hata mtu ametoka tu hapa Mlolongo, Syokimau, mtu ameamka asubuhi ametafuta fare because maactor hawanaga do, maisha yao ni ya msoti, industry haiwalipi. Mtu ametoka pale, ametoka amekuja audition na ni mnoma, lakini apatiwi hiyo role because walikuwa shachagua mtu wanapatia. The other day, I think ni last year but one, if I'm not wrong, ni 2024, yeah, 2024 ama 2023. 2023 kulikuwa na dem fulani alikuja kwa internet akicomplain about ama producer, vile aliuliza mbona analipwa hiyo amount na ni kidogo, akanyimwa hiyo role. So nilikuwa nashangaa, Black Mamba, wewe ni mtu, wewe ni comedian lakini umejengwa pia na film kidogo, mbona uongeleagi hizi vitu? Angalieni mtu mwingine ni Njuguna. Sijui hata watu huenda hizo TNT zake za nini. Watu wale huenda hizo vitu ni wale wanaga kazi na do na ni watu wa woshe. Njuguna anakuanga amejikaza na maskit za two term, one term. Njuguna mshaisikia akiongea about injustice inafanyikanga kwa film industry. Hawa ni watu wicked, na nawaambia ndo maana hata Njuguna aligongewa. Mi nawaambia tu, si kwa ubaya, nasema tu ukweli. Juu Njuguna ule mtu alileta kwa hii industry ni bibi yake. Alileta bibi yake kwa industry, hakuleta mtu yoyote mwingine. Hajaisaidia actor yoyote. Na mi husema bado ni tamaa huyo jamaa ukuwa nayo because huyo jamaa hakuangi mfunny kwa stage. Mtu huo na huyu msee ni mfunny, ni mtu tu fala. Imagine kuna watu ati walikuwa wanaenda kuona huyu msee na demu yake, nashangaa mlikuwa mnaenda kudu. Njuguna, mimi ndakwambia ukweli, Njuguna ni actor mnoma. Lakini ati Njuguna amekaa hivi ati anawachekesha zi. Hiyo group yote Njuguna, Filipo, Black Mamba ni group ya ufala. Ni watu wamejengwa na film industry lakini hawajai ongea hivi ile injustice inafanyika kwa film industry. Filipo kwanza anaga akili.
Ah, huyo mzee ni mtu wa ufala. Mi kuna watu wengine tu ndio ufala. Unajua saa hii mi husema ni sawa kuwa single mother, ni sawa because ni mtu, lakini angalia maisha ya huyo single mother iko aje. Unajua labda unaweza pata dem ni single mother because alikuanga na chali. Huyo chali tu ni mtu wa ufala, ni mtu labda alikuwa anampiga, ni mtu mlevi. Unajua si poa mdem kukaa kwa ndoa kama hizo. Alafu mi husema ukishakuwa single mother ni best uache pombe, ule mtoto hata afike nini university ndo uanze kunywa pombe because huo ni mtoto mkubwa. Lakini hata watoto wako si wakubwa hivyo na unakunywa pombe. Huyo ndo dem Filipo aliendea. Si unaona kilimramba. Unanipata? Hao watu wote ni wa ufala, hawaongeleangi injustice inafanyika kwa film industry. Ni sad. So Pascal, Wakenya msistuke, huyu jamaa anakuanga mama's boy. Mi hata najua anakuanga na shida ya gambling. Unanipata? Chunguzeni sana maisha yake, anakuanga tu na utoi na shida ya gambling. Hizi mi najua na mimi najua si wadanganyaji, kana kuaga na shida ya gambling mbaya. Mandege hizo zake makasino anamalizanga do yake yote hapo, unajua. Alafu pia niliangalia huyo jamaa si aliachana na mtu wake. Sometimes angalia baby mama ya mwanaume, utajua huyo mwanaume ni wa aina gani. Unanipata? Sometimes hata angalia bibi ya mwanaume, utajua huyo mwanaume ni wa aina gani. Ni kama a good example ni Oga Obesity. Huyo jamaa kuwaga na shida mingi sana, angalia tu amejaza tu mababy mama, lakini angalia mababy mama wake, ufuatilie tu hao madem tabia zao, unajua huyo mwanaume ni wa aina gani. Sasa angalia baby mama wa Pascal togambling, utajua tu Pascal ni mwanaume wa aina gani. So ni sad sana, mi nawaambia. Ile injustice na ucartel inakuanga kwa film industry. Kuna jamaa mmoja sijui aliactigi movie gani, lakini after every 3 years yeye kuja huko X anasema amesota achangiwe, lakini ni mvuta bangi mbaya. Nimesahau jina yake, anakuanga mrefu hivi na macho kubwa. Last time akitrend juu ya hiyo story achangiwe ilikuanga 2024, but before that pia alikuwa ameandika, but ye shida yake ni bangi, naona. So ni sad sana. Kenya tuko na maactors wanoma wanoma, lakini hawapatiwangi hiyo opportunity juu ya macartel. Na hao watu wako huko juu wamefika, kama ile jeshi yote ya kina Filipo na Black Mamba ni watu wana make do na maadvertisement mingi. Hata sahii wakiamua wanaongelea hiyo injustice, hakuna pali yao itawahurt. Wengine hata wameshajenga kama huyo Njuguna. Lakini ni watu tu wa selfish, sijui kama mnajua. Mi naonaga hao watu ni katsia mbaya. Hiyo group hiyo ni jeshi moja ya ufala. Hiyo group ya Filipo, Njuguna, Black Mamba, jeshi moja ya ufala. Ni ile jeshi ya kama si tuko sawa, nyi shida yenyu. Because niwaulize, hii mambo ya film industry, mtu yote ashafuatilia story ya film industry anajua, lakini mshasikia hata mmoja hao wase wakiongelea, yet hao wamejengwa na acting? Nauliza tu, mi hata sina ubaya, nawauliza, mshasikia hata mmoja wao wase wameongelea injustice inafanyika kwa film industry? Ni sad hivyo tu ndo vile mi ndasema ni sad majamaa. But Wakenya sahii ni time poa ya ku cancel Pascal mto gambling because amewaonyesha ile kiburi yako nayo. Vitu zingine sometimes ni best kunyamaza because watu wanasema ukweli. Mi nawaambia Black Panther ingekuwa imetengenezewa hapa Kenya, alafu ule Chadwick angekuwa Mkenya na yeye ndo main role, Alafu adedi, hivyo ndo Black Panther ingeisha. Hawange cast mtu mwingine. Yaani maproducer na madirector wa film industry ya Kenya ni wa selfish hivyo. Na watu watazidi kuangalia tu movie za nje because unajua hata industry yetu ya mziki haiko best hivyo, lakini at least watu huipatia support. Mbona mnafikiri watu wapatiangi support hiyo film industry? Tukiongea tu ukweli, ikafika mahali ati niliona hadi Mamito anakastiwa kwa movie. Mamito hajui kuact, lakini alikastiwa because labda anajua mtu anajua mtu. Ni sad. Nyinyi mnataka kuniambia hapa ukiingia mtaani hakuna maakta madem wanoma kushinda Mamito, na ni warembo wale wana deserve kukaa tu kwa TV kwa mamovie poa poa. Tukiingia mtaani ukweli, ule mwingine nimeona ule alikuwa na date huyo Luya Hit, ule msee anakuanga na mapua bigi. Huyo dem pia ni actor, ameolewa sahi, lakini mtamuona tu atarudi kwa mamovie tena. Inakuanga ya makatel na ni sad. But mi nataka kuambia maakta wako mtaani, kuna huyu jamaa ametengeneza Obsession na kuna movie ingine inaitwa sijui ni Rooms ama nini, nimesahau. Lately USA kumekuwa na ma movie hatari hatari na zimedirectiwa na YouTubers. Sahii ni time poa ya kuanza kazi yenyu, mpangane, mtafute equipments, hata kama mtatumia iPhone. iPhone unaweza shoot nayo movie. Tumieni zile vitu mko nazo, muanze mweke YouTube, tuwa support hapo. Ndo watu kama Pascal warudi tu wakae na mamokoro zao na hiyo kiburi wako nayo, ndo hiyo ukateli ishe. I think hiyo ndo itakuwa njia best mnaweza jisaidia, because wale watu wako kwa film industry saa hii hawawezi wasaidia juu hao washaekwa sawa, na ni sad manze. Imagine saa hii ukwe tu na mtoi anakuambia, "Daddy, mimi nataka kuact." Utamwambia nini ama utampeleka kwa industry gani? Because kama ni mdem, chances are very high ataombwa ikus ndo apatiwe role kwa movie. Ni sad lakini ni ukweli. Unanipata? Kama ni mdem, wewe huna bahati. Kama ni mwanaume atatamak kutamak. Not unless pia wewe uko na connections, zile connections hatari. Unajua mtu anajua mtu anajua mtu. Lakini tu reason hivi, ni watu wangapi wanajua mtu anajua mtu anajua mtu? Tunafaa kutengeneza structure ile, kama we ni mnoma tu utapenya. Na unajua ni sad, angalieni kwa nini industry ya movie ya Mayolo imegrow. Sometimes unaona role ni kali, lakini hata hujui huyo mtu because walikuwa wanatafuta mtu specific anakaa hivi. Sasa hata ama producer ni watu wa utiaji wanafanya hiyo industry igrow, yani ni ujinga yao because wangekuwa wanaleta watu wapya, wanalipa wasee vipoa, hii industry ingegrow. Netflix ilitoka. Hizo ni swali mnafaa kujiuliza, kwa nini? Ni sad. Maactors wengine unajua pia hawa wadogo wadogo hawatakangi kuongea hiyo issue because wako na dream ya kuact, so wanaona wakiaddress hiyo issue wata blacklistiwa. Na ndo maana mi nawaambia tumieni equipments mko nazo, muanze tu mahali mtu upload hizo vitu YouTube. Naona tumechoka kuona hizi vitu za watu wa nini content za Instagram ati ndio wanakuja wanatengeneza movie zingine za ufala ufala, haziwezi. Si Crazy Bena alijaribu, haiwezi. Yani ni movie tu za ufala, hawana hiyo talent. Unajua kama we ni content creator, tengeneza content.
Ndio ile story niliwaambia akina Adam ule wa majuu, kuna Adam na ule Mwarabu asijua anaitwa nani, lakini hao watu labda waitwe kwa movie ya mtu wapatiwe role fulani, lakini hao stick na content hizo short clip zao wanaweka YouTube. Hapa Kenya ndo content creator anataka kutengeneza movie, anataka kufanya stand up comedy, ufala, si ndo hiyo pia Njugush? Mtu mmoja anataka kufanya kila kitu wapi? Hmm? Ule Adam si mnamuonaga? Eh? Huo mwingine nimesahau jina yake na King Bach, labda waitwe kwa movie ya mtu anatengeneza, amempatia role fulani because anaona anafit hapo, lakini hawajaingia kwa ati sasa sisi tunatengeneza movie zi because wanajua hiyo si yao. Kenya inakuwa ngumu sana mtu kustick na kitu moja. Ule kijana ule brown ule best yake Geoffrey Mosiria aliona ikusi yake, anaitwanga nani huyo kijana ule wa Nakuru ule alikuwa ameoza meno? Best yake ni Sheril, huyo kijana brown pia yeye ati alifanya stand up comedy, pia Mulamo wa stand up comedy, pia Oga Obesity stand up comedy. Sasa sijui nani tena stand up comedy, na kazi yao ile wanabamba watu ni reels. Hakuna ufala tu ndo inafanyikaga hapa Kenya. Mtu anataka kufanya vitu so mi naonaga watu wanashangilia huyo Njuguna ni mtu wa ufala. Mi nikiwaambia mtu ni wa ufala ni wa ufala. Mbona hajai ongelelea injustice inafanyika kwa film industry? Zingine vitu zingine zinafanyikianga watu wengine, ni Mungu tu because nawaambianga afadhali nigongewe, lakini hamjui. Ah, hapo niko sawa. Nimegongewa ni sawa, mnajua mjui unanipata, lakini yeye aligongewa manzee, kila mtu kwa world akajua. Alafu hakuna kugongewa mbaya bro. Unajua mademu utaka security bro, umepatia dem security, umepatia dem kila kitu manzee, umejengea dem nyumba, eh? Dem amezaa maboys, dem amebuy hadi gari juu yako, alafu unagongewa. Eh bro, hiyo ni uchungu. Eh, hiyo ni uchungu, hiyo ni pain bro. Ndo nawaambianga hii si point, lakini wacha tu dem yako akae dem yako. Usiwahi leta bibi yako kwa kamera. Njuguna ni mtu wa ufala, ndo maana alileta dem yake hapo kujaribu kumplease ati tuende na wewe TNT tushoot na wewe content. Hiyo ni ufala, huyu si mwanaume. Na watu huko ngana tabia za utiaji ni wale watu wakwangi wanaume. Unanipata? Hizi utiaji za hawa see hii group yao peti peti ni watu wakwangi wanaume, watu wa ufala. Eh? Ati unafanya hizo vitu zote ati ndio please dem yako. Bro, uliona wapi? Umesikia wapi? Hmm? Umse ni fala, umse unajua angeachana na dem yake kitambo bila watu kujua. Na umse angekuwa mtu mgumu hata angegongewa because ange entertain nonsense ya dem yake. Angeambia dem, nimekufanyia hizi vitu zote, nimekujengea nyumba, wacha nikufungulia hapa duka uziage watu koko na lollipop watoto, na nikuweke fridge hapo uze ice pop. Na hivyo ndo bibi anakuwa bibi, anagoja watoto watoke shule apike supper. Unanipata? Lakini ile huyu jamaa Njuguna alileta demu yake kwa kamera ni mtu wa ufala kiherehere. Unanipata? Na ndo maana kilimramba. Pia Filipo ndo maana kilimramba because hawa ni watu hawa care about hawa watu wadogo wanataka kuingia kwa film. Lakini Wakenya nyinyi mnakuanga watu wa ufala. Mnasupportingi tu kila kitu bora ni ya ufala. Hiyo ndo nature yenu. Mnafaa kukubali na muembrace nature yenyu. Vitu za ufala ndo mnapenda kusupport. Vitu legit hamtakagi.